Dar es Salaam is one of the fast-growing commercial cities in Tanzania and East Africa. The city, the same as other areas in Tanzania, have been affected by impact of climate change. Climate change impacts in Tanzania are visualized through high temperatures, floods, droughts, and rise in sea level. And these impacts threatens agricultural production and livelihoods for millions of people in Tanzania. Although the city of Dar es Salaam is almost fully electrified, many residents are cooking by using unclean fuels in inefficient stoves. Clean cooking is vital to combat global climate change and reduce environmental degradation. Cooking over polluting open fires or inefficient stoves emit 1/4 of global black carbon emission, the second largest contributor to climate change after carbon dioxide. Cooking in the city of Dar es Salaam is dominated by charcoal as fuel for cooking, and few households are using firewood and LPG. Charcoal is harvested from natural forests in coast and Morogoro regions and other upcountry areas. A total of nearly 400,000 tons of charcoal is harvested from the natural forest every year, and half of this charcoal is used in the city of Dar es Salaam. Charcoal is brought to the city through different means of transport. Some are using motorcycles, others are using lorries, other bicycles, etc., etc. Cooking over open fires or inefficient stoves typically entails burning fuels such as wood, charcoal, and biowaste, which release harmful climate warming emissions. These emissions of short-lived climate pollutants such as black carbon and methane, as well as other greenhouse gases such as carbon monoxide and carbon dioxide, occur because of incomplete combustion of solid fuels during this form of cooking. Globally, as much as 25% of black carbon emissions come from household cooking, heating, and lighting. Carbon dioxide emission from cooking with wood and charcoal are caused by unsustainably harvested wood fuel, harvested at the rate that exceeds regrowth, which leads to the forest degradation that reduces the ability of trees and shrubs to absorb emitted carbon from the air, which means carbon sequestration. According to eCook study performed by TaTEDO, Gamos, University of Surrey, and Loughborough University in 2008, here in Tanzania, it was noted that cooking with electricity is competitive, even cheaper than cooking with LPG, kerosene, charcoal, firewood in urban, peri-urban, and rural settings. Electric pressure cooker was observed to be clean and the most efficient electric appliance. This appliance is designed and developed to be both energy efficient, cost effective, high functioning to meet individual needs and cooking preferences. Electric pressure cooker is simple to operate. The operation starts by putting food you want to cook in the EPC pot. This is followed by putting a lid on top and close the pressure control knob. During cooking, a little steam escapes as pressure is building and lock the lid. The food will be ready after specific period of time as per requirement of different types of Food. When food is ready, the pressure in the EPC is released and the lid opened. Food will be ready for eating. Electric pressure cooking provides a wide range of benefits, from reducing carbon emissions, the personal exposure to harmful pollutants, to lower the burden of disease associated with household indoor air pollution. The following are some of the testimonies from different end users of electric pressure cookers.
Basi na huku ndani kuna kitu kama jiko lile la plate iko huko ndani. Kwa hiyo sasa hapa unaweka maji kidogo na unaweka mahali pako, umesha tengeneza vizuri, seti vizuri, alafu unaweka maji, unakoroga na unga kidogo, unakoroga, inakuwa uji. Ule uji unachemka. Sasa uji ukishachemka kama ule wa kunywa, basi ndio sasa nitasonga ugali.
Ndani ya familia yangu nilikuwa natumia jiko la mkaa na wakati mwingine umeme, lakini nikawa najiingiza kwenye gharama kubwa. Mbali na gharama, ilikuwa ni kwa mfano kutumia mkaa au kuni, ilikuwa inaniletea shida ndani ya familia, moshi mwingi ndani ya nyumba, moshi mwingi ambao unaleta athari kwa afya za familia. Lakini pia si kwa upande wa tabia ya nchi, moshi tunajua kwamba ukienda hewani ukisambaa unaleta athari mbaya pamoja na kubadilisha tabia ya nchi. Lakini kwa sasa mara nilipoanza kutumia hili jiko ambalo ni la pressure cooker, imeniletea urahisi mkubwa sana. Kwanza natumia gharama ndogo, badala ya kununua mkaa nanunua umeme kwa kiasi kidogo sana, natumia kupikia kila kitu ndani ya familia yangu. Lakini pia imesaidia kupunguza uchafuzi wa mazingira, lakini pamoja na nyumba, kuta, dari zilikuwa zinachafuka sana kwa sababu ya hewa chafu iliyokuwa inatokana na mkaa pamoja na kuni. Lakini kwa sasa imenirahisishia, tunaishi katika hali ya hewa ambayo ni safi nje na ndani. Lakini imetupunguzia gharama, badala ya kwenda kununua mkaa, kutumia gesi kwa wingi, jiko hili linanisaidia kupunguza gharama ndani ya familia. Natumia kiasi kidogo sana cha fedha kwa matumizi ya kupikia. Kwa hiyo binafsi limenisaidia na nawahamasisha wamama wengine ambao bado wako kwenye usingizi wa kutumia gesi au kutumia.
Kwanza kabisa kwa usafi, unapika chakula chako kwa usafi, we mwenyewe uchafuki na masizi, we mwenyewe unaweza ukawa unapika unafanya kitu kingine. Habari za tabia nchi, kuchafua hali ya hewa kwa ajili ya moshi wa kuni au moshi wa mkaa, hiyo kitu kwangu sasa hivi haipo. Alafu pia ukiwa unakoleza mkaa, kuna ile carbon monoxide kwa habari ya kuunguza kifua hiyo habari nimeachana nayo. Kuamka asubuhi sana au kusema ninawahi kwa ajili ya kukimbia kimbia kwenda kupika, hiyo kitu haipo, kwa sababu muda wote najisikia sufuria langu, kila kitu kinaenda sawa.
Makande yote yale ilikuwa ni vikombe 6. Kwa hiyo maji, kiwango cha maji tumeongeza kidogo, tumefika kwenye kiwango cha ujazo wa 8. Sababu hivi vitu ni vigumu. Maharage ni magumu, mahindi ni magumu, karanga ni ngumu. Kwa hiyo tukaweka jikoni. Tumetumia dakika 49 mpaka chakula kimekuwa hivi.
Kwanza jamani, hili jiko ni jiko ambalo ni zuri mno. Binafsi ndani ya familia yangu, uniti moja haizidi shilingi 400, ni 300 na senti ndogo sana. Lakini ukikompea na matumizi ya mkaa au gesi, kwamba mkaa unanunua mkaa wa 2000 na nadhani hautoshi, mikaa mingine haina nguvu. Kwa hiyo mkaa wa 2000 hautatosha, ni mkaa kuanzia asubuhi mpaka jioni ni zaidi ya 3000 unatumia. Lakini kwa hii uniti Moja jamani ni shilingi 357. Kwa hiyo unaona tu wamama mkompee tofauti ya kununua mkaa wa 3,000 kwa siku au 2,000 ukaisha na kutumia 357 kwa siku na ukala kitu chenye ladha halisi nzuri na hutapoteza virutubisho.
Umeme ni gharama kubwa kuliko gesi, na gesi ni gharama kubwa kuliko mkaa, na mkaa ni gharama kubwa kuliko kuni. Kwa hiyo wamama wenzangu, ninawashauri tena ninawaomba sana, tuachane na mambo ya mkaa, tuachane na mambo ya kuni, tuje kwenye teknolojia ya masufuria ya pressure cooker ambayo yatatupunguzia gharama kwa kiwango kikubwa.
Use of pressure cooker by a large number of households in the city will much contribute to the process of setting global warming and thus climate change. Cooking with electricity is noted to be the cleanest means of cooking food, and if it will be used by a large number of population, the EPC will contribute to the efforts of combating climate change. It is your time now to join the TaTEDO efforts on climate change and buy your electric pressure cooker in order to accelerate efforts of creating global clean environment.